Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumtumainia Mungu. Jumapili kama ya leo, natumaini kwamba umeshiriki katika misa takatifu, umesikiza mahubiri, umepokea Ekaristi, wengine pia hata mkaenda na jumuiya, mkasali pamoja na wenzenu. Kwa hivyo tuendelee tu kumtumainia Mungu, tuendelee tu kumsadiki Mungu kwa kila jambo. Ni yeye wa kutuongoza, ni yeye wa kututetea, ni yeye wa kutufungulia njia zetu. Mungu abaki kuwa tumaini letu, tegemeo letu, atatupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya kwanza, tutasoma mstari wa 15 hadi 22. Siku moja baadaye, Petro alisimama kati ya wale ndugu waumini ambao walikuwa wamekusanyika wote jumla watu 120. Akasema, ndugu zangu, ilikuwa lazima ile sehemu ya maandiko matakatifu itimie, sehemu ambayo Roho Mtakatifu kwa maneno ya Daudi alibashiri habari za Yuda, ambaye aliwaongoza wale waliomtia Yesu nguvuni. Yuda alikuwa mmoja wa kikundi chetu, maana alichaguliwa ashiriki huduma yetu. Yeye alinunua shamba kwa zile fedha alizopata kutokana na kitendo chake kiovu, akaanguka chini, akapasuka na matumbo yake yakamwagika nje. Kila mtu katika Yerusalemu alisikia habari za tukio hilo, na hivyo kwa lugha yao wakaliita lile shamba Hakelidama, maana yake shamba la damu. Basi imeandikwa katika kitabu cha Zaburi, makao yake yabaki mahame, mtu yeyote asiishi ndani yake. Tena imeandikwa, mtu mwingine achukue nafasi yake ya huduma. Basi mtu mmoja miongoni mwa wale walioandamana nasi muda wote Bwana Yesu alipokuwa anasafiri pamoja nasi achaguliwe kujiunga nasi. Huyo anapaswa kuwa mmoja wa wale walioandamana nasi tangu Yohane alipokuwa anabatiza mpaka siku ile Yesu alipochukuliwa kutoka kwetu kwenda mbinguni. Huyo atashiriki pamoja nasi jukumu la kushuhudia ufufuo wake Yesu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo ambayo Mungu ametupa tuweze kutafakari neno lake. Mada yetu ya leo, Jumapili ya leo, mada yetu ni Yeye alinunua shamba kwa zile fedha alizopata kutokana na kitendo chake kiovu. Akaanguka chini, akapasuka na matumbo yake yakamwagika nje. Yeye alinunua shamba kwa zile fedha alizopata kutokana na kitendo chake kiovu. Akaanguka chini, akapasuka na matumbo yake yakamwagika nje. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye alinunua shamba kwa zile fedha alizopata kutokana na kitendo chake kiovu, akaanguka chini, akapasuka na matumbo yake yakamwagika nje. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena hauwezi tendea watu maovu na utarajie kuendelea na mali ambayo umepata kutokana na njia ambayo sio mzuri. Unalaghai watu, unatengeneza miradi, unanunua mashamba, unanunua magari, unafanya mabiashara makubwa makubwa, ile hali hizo vitu ama hizo pesa ambazo umepata ziko na damu. Tukisema pesa ziko na damu, inamaanisha kwamba ni za mauaji. Haujafanya kazi mahali ukalipwa. Haujafanya kazi mahali ukalipwa kwamba oh, nimefanya kazi hapa kwa hii kampuni, nimelipwa pesa, sasa nimenunua shamba, nimefanya nini? Hapana. Umeumiza mtu, umeumiza maisha ya mtu, umefanya maisha ya mtu ikuwe magumu, asiweze kuendelea mbele. Pengine hata umesababisha mauaji, umemwaga damu, umemdhulumu mtu, umewanyang'anya hata mashamba, umeanza kujenga hapo na kuambia ngojea uanguke, utapasuka, matumbo imwagike nje. Kumbuka, Mungu wetu ni Mungu wa haki. Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa haki. Anataka tutendeane haki. Anataka tutendeane haki. Anataka tuishi vizuri. Hataki tuishi maisha machafu ya kunyanyasa watu wengine. Wewe unafurahia kwako, unajiendeleza, ila hali mwingine kila ambacho unafurahia unajiendeleza nacho umetoa kwa shamba ambalo umenyang'anya watu, umedhulumu yatima, umepata mama mzee ambaye hata amechanganyikiwa kichwa, umemwambia eka kidole hapa, hata juu anaeka ya nini, kumbe ana sign kwamba amekupa shamba, na unachukua unafurahia, hata unatoa hiyo makaratasi kotini, sijui wapi unapeana kwamba oh, nini alisaini na nikampea hizi pesa, na kumbe hata hukumpea pesa, siku moja ulimpeleka hospitali, ulimsaidia matendo ya huruma, ukampeleka hospitali, ukasema nitasimamia bill, kumbe ulikuwa unalenga shamba lake.
Ngoja utaanguka upasuke matumbo yamwagike nje. Hauwezi ukatendea watu mambo mabaya alafu ufikirie Mungu hata kuuliza. Hauwezi ukatendea watu mambo mabaya alafu ufikirie Mungu haoni. Tamaa za mali ya ulimwengu, tamaa za mali ya ulimwengu zinafanya watu Tamaa za mali ya ulimwengu zinafanya watu wajaribu kunyakua mali kutoka kwa watu. Wanataka watajirike kwa njia ambayo sio mzuri. Na nakuhakikishia kwamba kwa sababu umedhulumu mtu fulani, kwa sababu umedhulumu watu, hiyo mali ambayo unaringa nayo umedhulumu na watu, haitakusaidia. Ngoja utaanguka chini, upasuke, matumbo yamwagika nje, ndio ujue kwamba ulikosea. Ndio ujue kwamba ulikosea. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio utajua kwamba ulifanya nini, ulikosea. Hauwezi ukatajirika na mali ambayo hauwezi ukatajirika na mali ambayo umedhulumu naye watu, na mali ambayo umenyang'anya watu, umefanya maisha ya watu wengine yawe magumu. Tukae tukikumbuka kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, na huyu Mungu mwenye haki Na huyu Mungu mwenye haki atahakikisha kwamba kila mmoja wetu amepata haki. Atahakikisha kwamba kila mmoja wetu amepata kile ambacho ni chake. Kile ambacho kila mmoja wetu anastahili kufanya nini? Kupokea. Mungu mwenye haki.
Mungu mwenye haki. Sasa unapodhulumu watu, unapokuwa mtu tricky, unataka ung'ang'anie kitu ambacho sio yako, unataka utese mayatima, unataka utese watu kwa sababu hawajui, ama utumie kwa sababu wamechanganyikiwa. Kwa sababu wamechanganyikiwa. Nasema kwa vile mmechanganyikiwa, anatumia kuchanganyikiwa kwao kujitajirisha. Usifikirie itaenda bure. Usifikirie itaenda bure. Usifikirie Mungu haoni. Jamani, Mungu anaona kila jambo. Hata mambo ambayo inafanyika kwenye ofisi, mnagandamiza watu wengine, watu wanafanyiwa vitu ambavyo sio mzuri. Mungu anaona. Hautapata muda wa kufurahia hiyo mali. Ukisikia mtu ameanguka chini na kupasuka matumbo, inamaanisha huyu amekufa. Inamaanisha huyu amekufa. Huyu amekufa. Ni amekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni kuishi maisha matakatifu. Na wewe ambao unadhulumiwa, wewe ambao unafanyiwa mambo mabaya, usijali, hawataendelea, hawatafika mbali, hawataendelea ati wewe uteseke nao waendelee. Hapana, huyo sio Mungu wetu. Mungu atapambana nao. Mungu atamalizana nao. Mungu mwenyewe atajua vile atawapasua matumbo yamwagike. Kwa hivyo tutendeane haki, tuache kudhulumu watu, tuache kutesa watu, tuache kutendea watu mambo yasiyo mazuri. Tutendeane tu mema, mema, mema kila wakati.
Tutendeane mema kila wakati. Kuna watu wamelipwa ili wafanye maisha yetu kuwe magumu, na tunaishi nao. Wamelipwa ili wafanye maisha yetu kuwe nini? Magumu. Wengine wameamua tu kwamba wanataka kufanya maisha yetu yawe magumu. Wameamua. Wanatunyanyasa kwa njia moja au nyingine. Tunawajua na hatuwaogopi. Mungu wetu yuko na tunajua hamufiki mbali. Wanyanyasaji wetu, mnachukua mali zetu, mnachukua allowances zetu, hamufiki mbali. Mungu hatakubali. Hamufiki mbali, Mungu hatakubali. Mutaanguka chini na mtapasuka matumbo, mtapasuka na matumbo yenyu yatamwagika nje, mutakufa. Sasa mbona mlikuwa mnatudhulumu na kutunyanyasa? Hata hiyo mali haijawasaidia. Ulinyang'anya yatima mashamba, hata wewe haikusaidii. Punde ulipoanza kuishi hapo, ukaanza kuwa mgonjwa, haikusaidii. Pasuka tu vizuri, utajipata umepasuka. Utajipata umepasuka. Kwa hivyo pasuka, pasuka tu vizuri, ndio ujue kuishi na watu, ndio ujue kwamba kuna Mungu mwenye haki. Kuna Mungu mwenye haki ambaye hutetea watu wake. Kuna Mungu mwenye haki ambaye hutetea watu wake. Atatutetea na atatupigania. Kwa hivyo usikae ukijipiga kifua ukifikiria kwamba uko vizuri, umeponyoka.
Usifikirie umeponyoka. Kwenye somo letu leo tunaambiwa kwamba siku moja baadaye Petro alisimama kati ya watu ya wale ndugu waamini ambao walikuwa wamekusanyika wote, jumla watu 120. Akasema, Petro anaongea baada ya ufufuko wa Kristo, wako na ujasiri, hawana uoga. Tusiwe na uoga tunapotangaza maneno ya Kristo. Tusiogope kwa sababu maneno tunayosema yanatoka kwa Kristo na Kristo ndio anatutuma tukayatangaze. Kristo ndio anatuma tukayatangaze. Kristo ndio anatuma tufanye nini? Tukayatangaze. Na anasema, ndugu zangu, ilikuwa lazima ile sehemu ya maandiko matakatifu itimie, sehemu ambayo Roho Mtakatifu kwa maneno ya Daudi alibashiri habari ya Yuda, za Yuda ambaye aliwaongoza wale waliomtia Yesu nguvuni. Maandiko lazima yafanye yatimie. Aliwaongoza wa kuenda kumshika Yesu. Yaani alimsaliti nani? Yesu. Yuda alikuwa mmoja wa kikundi chetu, maana alichaguliwa ashiriki huduma yetu. Huyu aliyemsaliti Yesu, huyu Yuda aliyemsaliti Yesu alikuwa mmoja wetu. Hata Yesu alikuwa amemchagua. Tumsifu Yesu Kristo. Hata Yesu alikuwa amemchagua. Tukirudi nyuma kidogo, tusome Injili ya Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohane ndugu yake, Filipo na Bartolomayo, Toma na Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkaanani na Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hata Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu alikuwa mmoja wa mitume 12 wa nani? Wa Yesu. Na hata yeye alipewa nguvu, alipewa mamlaka, alipewa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa. Kumbe hata Yuda Iskarioti alikuwa anafanya huduma, lakini baadaye alimsaliti Yesu. Kuna watu wengi ambao hata wanafanya huduma, lakini baadaye Wanamgeuka Yesu. Yesu amewapa mamlaka ya kufanya huduma, baadaye wanamgeuka, wanamsaliti, wanaacha kufuata njia zake. Hii spirit ya Yuda bado inatembea. Hii roho ya Yuda Iskarioti bado inatembea. Wanaongozwa na tamaa ya pesa. Wanaongozwa na tamaa ya pesa. Ndio maana utaenda mahali utaambiwa, kabla hatujakuombea toa pesa fulani. Sikatazi watu kutoa sadaka, lakini haimaanishi kama huyu wewe huna sadaka usiombewe. Hapana, ombewa. Uwe na sadaka usiwe na sadaka, ombewa, saidika. Mungu akutendee muujiza mkubwa, akuponya moyo, akuponya kansa, magonjwa makubwa, akuponya homa. Ndio mtu anasema ai, Mungu amekuponya vitu vikubwa, kwa hivyo lazima utoe sadaka kubwa. Ni kama wanaweka tamaa mbele kina Yuda. Kumbuka wanafanya huduma, wamepewa mamlaka, wanaweka tamaa mbele ya pesa na mali, na wako tayari kufanya chochote. Wako tayari kufanya chochote. Wako tayari kufanya chochote, bora waingize pesa, bora waingize mali, bora wanyakue, wanyakue hata na mijengo, wachukue hata nyumba za watu, makao za watu, mashamba za watu, magari za watu, wachukue. Wako tayari. Wako tayari. Kwa hivyo hiyo spirit ya Yuda Iskarioti iko na tamaa, iko na nini? Tamaa.
Lakini kumbuka ni watu ambao tena wanafanya nini? Huduma. Huduma ambayo imeongozwa na nini? Na tamaa. Ongozwa nini? Na tamaa. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo tamaa tunaipata Injili ya Mathayo sura ya 26 nasoma kuanzia 14. Kisha Yuda Iskarioti, mmoja wa wale 12, akaenda kwa makuhani wakuu, akawaambia, mtanipa kitu gani kama nikimkabidhi Yesu kwenu? Wakamhesabia vipande 30 vya fedha. Na tangu wakati huo Yuda akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti. Tamaa ya pesa, amesema mtanipa nini? Nimewaambia hii spirit ya Yuda bado inaendelea. Mara nyingi unasikia mtu akiwaambia utanipa nini nikufanyie hivi na hivi na hivi. Tunakuwa watu wa kitu kidogo. Usipotoa kitu kidogo huwezi saidiwa. Usipotoa kitu kidogo huwezi fanya nini? Saidiwa. Sasa tayari Yuda Iskarioti amelipwa. Sasa ameanza kutafuta jinsi atampata nani? Yesu amsaliti. Huku nje watu wamelipwa kutafuta wewe. Mtanipa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Mtanipa nini? Sasa yeye anatarajia hizo pesa alipe nazo school fees ya watoto wake, anunue mashamba, afanye miradi, ajiendeleze nazo. Hakuna, utaanguka na utapasuka, utaanguka chini, utapasuka, matumbo yatamwagika nje. Watu wasifikirie kwamba watatusaliti walipwe na wao wafaidike. Ndio maana unapata hata wakati mwingine watu wanatusaliti, wanapata maofisi na hizo ofisi zinakuwa kama ni kero, haziwasaidii. Kwanza ndio wanaumia zaidi, wanaanza kuteseka zaidi. Maana walifikiria wakitusaliti na wape hizo maofisi sisi tuondoke, wataendelea. Hapana. Mungu ambaye tunamsali, Mungu ambaye tunamtumainia na kumtegemea, hatakubali hilo lifanyike. Hatakubali. Hatakubali hilo lifanyike. Hatakubali. Mnasaliti watu, mnafanyia watu vitu vibaya, mnapata mali kwa njia ya ukorokora, mkitarajia itawaendeleza. Hapana. Ngojeni mwanguke chini, mupasuke tumbo. Matumbo imwagike nje na ufe. Adui zetu, mbona mnanifuatilia? Mbona wanafuatilia kazi yako? Wanafuatilia watoto wako? Wanafuatilia huduma yako?
Mbona? Wanaona wakifuatilia watakuweza, hawatakuweza. Mungu yuko na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unaona wanakuwa na tamaa ya pesa. Pia wanajifanya ni watu wazuri, wazuri kwako. Wanakuwa watu wazuri sana kwako mpaka unashangaa, unajipata umefunguka kwao kabisa. Wanajifanya ni watu wazuri sana kwako. Pengine mnafanya nao kazi mahali pamoja, wanajifanya they care, ila hali ndio wasaliti wako. Angalia hii, tukiendelea hii 26 Mathayo kuanzia mstari wa 47 inasema hivi: basi Yesu alipokuwa bado anasema nao, mara akaja Yuda. Kumbuka huyu Yuda ashalipwa, mmoja wa wale 12. Pamoja naye walikuja watu wengi wenye mapanga na marungu, ambao walitumwa na makuhani wakuu na wazee wa watu. Huyo aliyetaka kumsaliti Yesu, yaani Yuda, alikuwa amekwisha kuwapa ishara akisema, yule nitakayembusu ndiye, mkamateni. Basi Yuda akamkaribia Yesu akamwambia, shikamoo mwalimu, kisha akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulichokuja kufanya. Hapo wale watu wakaja wakamkamata Yesu wakamtia nguvuni. Ona hata jinsi anavyokuja kwa Yesu na kumbusu. Utafikiria kweli huyu mtu ako na nia njema, huyu ni mtu mzuri, huyu mtu anapenda mema, anapenda maendeleo, ako na nia njema kwa Yesu. Wapi? Hiyo busu yake ilikuwa busu ya kusignal, ya kuhakikishia watu ndio huyu, musishike mtu mwingine. Kwa hivyo wanajifanya watu wazuri, lakini ndani ni watu wabaya. Ndani ni watu wabaya. Sisi tutawaendea. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tutawaendea. Yuda amelipwa, Yesu amekamatwa, Yesu atauawa. Tukiendelea tu kusoma Injili ya Mathayo inasema Yuda alizitupa hizo pesa. Injili ya Mathayo 27 kuanzia mstari wa 5. Naye akazitupa zile fedha hekaluni, akatoka nje akaenda akajinyonga. Makuhani wakuu wakazichukua zile fedha, wakasema haifai kuziweka katika hazina ya hekalu, kwa maana ni fedha za damu. Basi wakashauriana, wakazitumia kununua shamba la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Ndiyo maana mpaka leo shamba hilo linaitwa shamba la damu.
Shamba la damu. Kwa sababu ya hizo fedha. Fedha ziko na nini? Na damu. Fedha ziko na damu. Yuda. Na kwa somo letu tunasema kwamba yeye alinunua shamba kwa zile fedha alizopata kutokana na kitendo chake kiovu. Kwamba alinunua shamba. Hawatajiendeleza kutokana, hauwezi kujiendeleza kutokana na kutudhulumu sisi. Hauwezi ukatudhulumu. Hauwezi ukatudhulumu kwa njia moja nyingine, alafu fikirie hiyo mali itakusaidia. Jiandae kama huyu Yuda. Huwezi tumia kitendo kiovu kujitajirisha, alafu fikirie hiyo mali itakusaidia. Hapana. Huyo sio Mungu ambaye tunamtumainia. Huyo sio Mungu ambaye tunamtumikia. Huyo sio Mungu tunamtumikia. Lazima atatutetea. Mali ambayo umepata kutokana na vitendo viovu, usifikirie itadumu ikusaidie. Umesaliti watu, umenyonga watu, umelaghai watu, umekula marushwa. Ndio maana hata pesa zingine unapolipia watoto wako shule, watoto wanakataa shule, watoto hawashiki masomo, wanapata mikia kila wakati, na umewanunulia vitabu, umelipa karo, hawafukuzwi. Lakini bado hao ndio mikia wa shule. Kwa sababu gani? Huwezi ukajiendeleza kupitia mali ambayo umepata kwa njia ya uovu. Kumbuka, mwenye umemdhulumu, umemnyang'anya, anamlilia Mungu. Anamlilia Mungu. Anakuripoti kwa Mungu kila wakati. Mwambie Mungu, angalia vile nateseka kwa sababu mali yangu, shamba langu, duka langu, kazi yangu kule ambako nilikuwa napata riziki, fulani alinisaliti na akachukua. Kwa hivyo adui zetu, kwa hivyo adui zetu mnaotufanyia mambo ambayo sio, mnaotufanyia mambo ambayo sio mazuri, mnaofanya maisha yetu ikuwe magumu, mnaotutendea matendo maovu, itakayowapata ni shauri zenu, mubadilike. Na hakuna hasara tunaenda kupata, kwa sababu tayari kutakuwa na replacement, na hakuna atakayetaka kushirikiana na wewe. Ndio maana yeye aliyenunua shamba kwa zile fedha alizopata kutokana na kitendo chake kiovu, kitendo kipi? Cha kumsaliti Yesu, akaanguka chini. Yaani unaisha kabisa, Utaanguka chini kiuchumi, kifamilia, kila kitu utaanguka chini. Akapasuka, yani upasuke na matumbo yake yakamwagika nje. Wewe umeisha, matumbo mpaka imemwagika nje, wewe kwisha. Kila mtu katika Yerusalemu alisikia habari za tukio hilo, na hivyo kwa lugha yao wakaliita lile shamba Hakeldama, maana yake shamba la damu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wako na mashamba ya damu kwa sababu mlinyang'anya watu, mlidhulumu watu. Watu wako na mabiashara za damu kwa sababu mlinyonga watu, mlifanya nini? Mlisaliti watu. Watu wako na fedha zimejaa damu, ndio maana hazikusaidii. Jiulize, hiyo mali yako uliipataje? Hiyo mali yako uliipata aje? Je, kuna mtu mahali analia? Kuna mtu mahali ulimdhulumu? Kuna mtu mahali ulimfanyia vitu ambavyo sio mzuri? Sio vizuri mali yako kuitwa mali ya damu. Hiyo ni mali ya mauaji, haina baraka. Haina baraka hata kidogo. Utaendelea kuteseka, utaendelea kuumia. Acha kung'ang'ania vitu ambavyo hazina haki. Acha tamaa, utaishia babaya. Mungu anakuona. Tunamtumainia na tunamtumikia Mungu mwenye haki. Mungu mwenye haki atashuka na haki yake, utashangaa. Utashangaa magonjwa, utashangaa hasara, utashangaa sijui nini, maajali, vituko zitafanyika kwako. Muradi tu hiyo mali ifanye nini? Ipotee, kwa sababu ni mali ya damu. Si ukae chini ufanye kazi yako kwa bidii. Si ukae chini ufanye kazi yako kwa bidii. Si ukae chini ung'ang'ane kama watu wengine. Mnasaliti watu kwa sababu wamepiga hatua. Unasikia vibaya kwa sababu fulani amepiga hatua katika maisha. Unaona ni heri umsaliti, unaona ni heri umnyang'anye mali yake. Na unapata hata wengine hata wanatumia hata na sheria, na unajua vizuri unadhulumu watu, unajua tu vizuri unadhulumu hii familia. Tukuwe na utu, tuwe na huruma.
Tuwe na utu, tuwe na huruma, tusing'ang'anie mali ambayo sio yetu, tusiwe na tamaa. Tosheka na kila ambacho Mungu ameweka katika mikono mwako, utaishi vizuri. Itakufaidi nini ukidhulumu ulimwengu mzima, ukisaliti ulimwengu mzima? Itakufaidi nini? Kule vijijini kuna familia fulani washasema, watoto wameambiwa, watoto wanajua fulani kwa familia fulani ni wachawi. Yaani hata mapera ikue hapo, utapata mtoto ameiba hata moja amepanda hapo. Hata upande machungwa utapata mtoto ameingia hapo. Yaani hata mali yako kula peke yako, kwa sababu ni kama mali ya nini? Ya damu. Ni mali ya nini? Ya damu. Haina baraka. Basi imeandikwa katika kitabu cha Zaburi, makao yake yabaki mahame. Makao yake itabaki mahame, hakuna mtu ataishi hapo. Hilo shamba lako la damu litabaki mahame, litakuwa makaburi, hakuna mtu ataishi hapo. Hiyo mali yako haitakusaidia, hata ukifanyia chochote haitakusaidia, kwa sababu ulidhulumu watu, kwa sababu ulisaliti watu. Mtu yeyote asiishi ndani yake. Mali yako haitakuwa ya kuendeleza maisha. Haitakuwa ya kuendeleza nini? Maisha. Sisi hatutaki hivyo, tunataka chochote ambacho tuko nacho katika mikono kitusaidie kujiendeleza mbele. Kwa hivyo, tafuta mali yako ya haki, acha kusaliti watu, acha kudhulumu watu mali zao. Acha kusaliti watu, acha kudhulumu watu mali zao. Mungu hapendi hayo. Na kumbuka nimewaambia Mungu ni mwenye haki, atatutetea. Atatutetea. Na tena imeandikwa, mtu mwingine achukue nafasi yake ya huduma. Wewe huwezi hangaisha watu alafu fikiria utaendelea na huduma. Mungu atakutoa. Huwezi kosa tumia ofisi yako vizuri ya kutoa huduma kwa watu wake Mwenyezi Mungu, alafu utarajie utaendelea. Unasaliti hata yule ambaye alikuita kwenye huduma. Hauwezi, wanakutoa. Tunakufanyia replacement immediately. Tunakufanyia replacement immediately. Kwa sababu haujatumia ofisi yako vizuri kama mtu mtume ambaye umeitwa kufanya kazi ya Mungu. Mungu ametuita tutendee wenzetu mema. Ukikataa kutenda mema, wewe ngoja utaanguka chini, upasuke tumbo, matumbo imwagike nje, na Ukiendanga hivyo na mtu mwingine anachaguliwa katika nafasi yako. Atashikilia nafasi yako na ataendeleza kazi ya Mungu vizuri, kwa sababu anajitambua na anaheshimu wanadamu. Anajitambua, anaheshimu wanadamu, anaheshimu Mungu aliyemuita. Anaheshimu Mungu aliyemuita. Kwa hivyo tuangalie katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuangalie katika maisha ya kila mmoja wetu, tujiangalie. Je, ninaishi aje na wenzangu? Je, niko na shamba la damu? Je, niko na shamba la damu? Nimeingiza mali kwa njia ambayo sio mzuri? Unajijua mwenyewe. Na mimi na wewe ambao watu wametudhulumu kwa njia moja nyingine, usijali, hawaendi mbali. Hiyo mali waliotunyang'anya haitawasaidia. Zile ofisi ambazo walitunyang'anya hazitawasaidia. Tunangoja wanaenda kuanguka chini, wapasuke, matumbo imwagike nje. Kwa hivyo adui zetu, badilikeni. Usipobadilika, jiandae kuanguka chini, upasuke, matumbo yamwagike nje. Naomba Mungu atusaidie. Tunaomba Mungu atuweke vizuri na kututetea katika maisha yetu. Kwa hivyo tusiogope kwamba wametufanya hivi, wametufanya hivi. Hawaendi mahali popote. Mungu yuko. Hawafiki mahali popote, kwa maana Mungu yuko. Na Mungu anaenda kututetea na Mungu anaenda kutufungulia njia. Hawatafaidika kutokana na yale ambayo wametudhulumu nayo. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu atatutetea, Mungu atatupigania. Wacha wapange ya kwao, wacha adui zetu wapange ya kwao, hawatatuweza. Tunamwamini Mungu, tumejazwa Roho Mtakatifu na tunajua msaada wetu unatoka kwa Mungu. Tunajua vita vyetu vinapiganwa na Mwenyezi Mungu. Tunajua tunamtumikia Mungu mwenye haki, na Mungu mwenye haki atahakikisha kwamba haki imefika katika mikono mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo.
Nakushukuru kwamba umetubariki na umetupa nguvu ya kutafakari neno lako. Endelea kutulinda, endelea kutuondolea mabaya. Achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu. Tunadhulumiwa kwa njia moja nyingine, mahali pa kazi, katika huduma na katika maisha yetu. Watu wanatudhulumu na kututendea vitu vibaya. Wakina Yuda Iskarioti wanatusaliti, wameshatusaliti, wametusaliti, na hata wengine wamelipwa, wamepata mali kutokana na mateso yetu. Sisi tuumie na wapate mali. Kulingana na somo letu leo, hawatafika mbali, wataanguka chini, wapasuke tumbo, matumbo ifanye nini? Imwagike. Hawataendelea kutokana na mashida zetu, kutokana na changamoto zetu. Mungu aendelee kutenda, Mungu aendelee kuimarisha, Mungu aendelee kufungua njia, Mungu aendelee kunena, kutenda mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunavunja mbinu zao za kutusaliti, kutuchunguza. Wanajifanya ni marafiki zetu, kumbe wanatupangia mabaya. Tunakataa hizo mbinu zao zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu tulinde na tulinde kabisa. Naombea pia mahitaji ya kila mmoja wetu. Mungu, tuko na mahitaji ya kimwili na kiroho. Wagonjwa wapone, tafuta kazi wapate, watu wako na miradi zao, watu wako na mambo mengi ambayo wanaombea kutoka kwako Mwenyezi Mungu. Naomba ukatende. Mungu, tumeonekana kuwa wanyonge, tumeonekana kuwa vulnerable. Ndio maana wakina Yuda Iskarioti wanatusaliti na kututafuta. Simama na sisi Mwenyezi Mungu, tutetee kwa vyovyote vile, tutetee katika maisha yetu, tutetee na kutupigania. Maadui zetu wasije wakatajirika kutokana na mateso yetu. Wewe ndio Mungu utakayetupigania. Kutana na mahitaji yetu mengine ambayo hata hatujataja kwenye sala, kutana nayo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru kwa yote ambayo mnatutendea, the Holy Trinity. Nashukuru na Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea kweli tuweze kuwa washindi katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo ituwekee ulinzi. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na watakieni Jumapili njema, na leo ikiwa ni Jumapili ya mwisho kwa huu mwezi wa 9. Mungu awabariki na Mungu alinde. Ni Father Aga, mubarikiwe sana na muwe na Jumapili njema.